Cha nani?
Tuendelee.
E bwana, bado tunaendelea na Jamal, bosi Jamal Mustafa pia amefunguka mengi kwenye Refresh. Jamal amezungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz, msanii huyu, pamoja na Zuchu. Bwana we, yeye kasema ya kwamba Diamond
Si yupo mwenyewe kaongea?
Yupo kwenye Refresh.
Kaa kwa kutulia Amigel. Na Diamond naye ataoa.
Yule hawezi kuoa leo wala kesho. Katika watu wabishi wa kuoa inabidi tumchukue yule, au inabidi ianzishwe sheria ambayo ukifika umri fulani Tanzania lazima uoe, sababu watu kama wale watatusumbua sana. Ni mbishi mno kuoa. Mimi ni kweli na date na Amigel, na Diamond ni kweli ana date na Aaliyah na Zuchu, tena kachanganya wote wawili. Na kiukweli wa Mwenyezi Mungu ni kwamba hatuwezi kukubali eti watu wengine washamba washamba huko nje watoke wachukue watu wanaotokea Wasafi, haiwezekani. Hiki kipando kikichukua kikiposti hiki chenyewe peke yake kinakupa bunge moja la story, kitaenda kitatrend sana hiki. Ilishakupa hiyo sasa. Sasa ile nyingine ile kailime, ifute ile unavyoedit, usipeleke ile, peleka hii itatrend. Hapo tumeridhika.
Sasa umeenda wapi?
Amesema nini?
Amesema Diamond anatembea kweli, ana date.
Ana date, jamani, ongea Kiingereza.
Ana date
Na date
na Zuchu pamoja na Aaliyah.
na Zuchu.
Kaa kwa kutulia Amigel. Na Diamond naye ataoa.
Yule hawezi kuoa leo wala kesho. Katika watu wabishi wa kuoa inabidi tumchukue yule, au inabidi ianzishwe sheria ambayo ukifika umri fulani Tanzania lazima uoe, sababu watu kama wale watatusumbua sana. Ni mbishi mno kuoa. Mimi ni kweli na date na Amigel, na Diamond ni kweli ana date na Aaliyah na Zuchu, tena kachanganya wote wawili. Na kiukweli wa Mwenyezi Mungu ni kwamba hatuwezi kukubali eti watu wengine washamba washamba huko nje watoke wachukue watu wanaotokea Wasafi, haiwezekani. Hiki kipando kikichukua kikiposti hiki chenyewe peke yake kinakupa bunge moja la story, kitaenda kitatrend sana hiki. Ilishakupa hiyo sasa. Sasa ile nyingine ile kailime, ifute ile unavyoedit, usipeleke ile, peleka hii itatrend. Hapo tumeridhika.
Watu wengi walikuwa wanajiuliza, je, Diamond kweli anatoka na mtangazaji wake Aaliyah yule wa Refresh, ambao tumesikia sauti yake hapa. Je, ni mtu wake? Kweli ni mtu wake alikuwa.
Kwa mujibu wa
Baada ya hapo
Nani amesema sasa?
Si Jamali hapo kasema, hujasikia?
Si amesema Jamali?
Kaa kwa kutulia Amigel. Na Diamond naye ataoa.
Yule hawezi kuoa leo wala kesho. Katika watu wabishi wa kuoa inabidi tumchukue yule, au inabidi ianzishwe sheria ambayo ukifika umri fulani Tanzania lazima uoe, sababu watu kama wale watatusumbua sana. Ni mbishi mno kuoa. Mimi ni kweli na date na Amigel, na Diamond ni kweli ana date na Aaliyah na Zuchu, tena kachanganya wote wawili. Na kiukweli wa Mwenyezi Mungu ni kwamba hatuwezi kukubali eti watu wengine washamba washamba huko nje watoke wachukue watu wanaotokea Wasafi, haiwezekani. Hiki kipando kikichukua kikiposti hiki chenyewe peke yake kinakupa bunge moja la story, kitaenda kitatrend sana hiki. Ilishakupa hiyo sasa. Sasa ile nyingine ile kailime, ifute ile unavyoedit, usipeleke ile, peleka hii itatrend. Hapo tumeridhika.
Jamali amesema
Zuchu na Aaliyah walikuwa maswahiba mashosti kweli kweli.
Ndio chanzo cha ugomvi.
Sasa hapa katikati inaonekana Aaliyah alikuwa anamsimulia Zuchu, mimi mwenza mpenzi wangu, mimi bla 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 bla. Zuchu akaupiga mwingi.
Kwa hiyo manake Zuchu kwa mujibu wa Jamali, Zuchu kamnyang'anya Aaliyah.
Ndio huyo bwana Jamali hapo kasema, somi. Kamnyang'anya Aaliyah. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lakini bwana Diamond, twende tusikie sauti ya pili. Nilimnyapia bwana Jamal bila mwenyewe kujijua tena. Na haya ndio aliongea. Nimeona clip nikasema, jamani, pombe yani.
Unajua kila mtu anakuja anauliza,
Jamali huyu huyu hakuna mwingine tena. Nikasema hapa nikifika tu ofisini namtafuta. Kuna kwako na bwana Diamond. Ya kwako kuna caption yake anajitegemea. Kwa yule bwana kuna caption yake. Kuna picha tatu pale. Kuna Diamond, kuna Zuchu, kuna Ali. Hapa. Kwa hiyo bwana Mswati namweka juu, bwana Simba. Wake zake yule aweka chini. Kwa hiyo mke mkubwa na mke mdogo hapo. Sasa wanajichagua wao, nani mke mkubwa, nani mke mdogo. Hakuna kupigana vijembe, shughuli imeisha. Mali yake imeliwa, hakuna la kuliwa wala kumeng'enywa. Huko wote nini wake za watu. Bwana Jamali na Ami kimeliwa wala mali yake imechukuliwa. Kwa hiyo hapo inavyoonekana bwana Mswati
Mswati ambaye ni Diamond.
Diamond, Mswati tumpe jina jipya.
Mswati.
Mswati wake zake wote wawili. Hapa kuna Aaliyah, hapa kuna Zuchu.
Kuna Zuchu.
Kama walikuwa wajuani ndio wajuani jamani hani.
Wajuani.
Ah.